Hujambo mtazamaji, natumai ubuheri wa afya mahali popote ulipo. Karibu hapa ni BM Daily Politics ili niendelee kukuelimisha na kukufahamisha yale ambayo yanaendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Wabunge wake William Samoei Ruto kutoka kule Mlima Kenya wanaendelea kukumbana na kipindi kigumu wakati wanajaribu kuzungumza na wananchi, wakati wanajaribu kufanya mikutano kuzungumza na wananchi kuhusiana na ajenda za serikali ya William Samoei Ruto, hasa kule Nyeri ambako ndio nyumbani kwa Rigathi Gachagua. Huko ndio mambo yanazidi kuchemka, mtazamaji wangu, na sijui ni nini ambalo William Samoei Ruto atalifanya ili aweze kukubalika na watu wa Nyeri ama watu wa Mlima Kenya. Licha anakuwa anaendelea kuteua mawaziri kutoka eneo la Mlima Kenya, lakini bado wananchi hawako tayari kumpigia kura William Samoei Ruto ifikapo pale mwaka wa 2027. Na hii tunaweza kuamini kwa sababu kulingana na vile ambavyo hawa wabunge wa William Samoei Ruto wamekuwa wakipokelewa pale Mlima Kenya, ni ishara tosha ya kwamba William Samoei Ruto hawawezi wakamchagua tena kwenye kura za uchaguzi wa mwaka wa 2027. Siku chache zilizopita kule Nyeri Town, mbunge wa Nyeri Town huyu Duncan Maina alifurushwa na wananchi, akakuwa heckled na hakupewa hata nafasi ya kutoa ile hotuba yake kwa sababu wananchi walikuwa wanampigia makelele, walikuwa wanamwambia hatoke hapo. Yaani hawakuwa tayari kusikiza jambo lolote ambalo yule mbunge wao alikuwa anasema. Na sasa siku ya leo, mtazamaji wangu, mambo ndio yamezidi kuwa mabaya zaidi. Yaani inakuwa ni vyema wakati hawa wabunge wako manyumbani kwao, wakati hawa wabunge wamenyamaza na hawaingii ground kuzungumza na wananchi. Hivyo tu ndio hawa wabunge wanaweza kupata amani. Lakini pindi tu wanaamua kuingia ground kuzungumza na wananchi, wanapatana na wananchi ambao wako na hasira, wanawafukuza, hawawapei nafasi ya kuzungumza na wao, na wengine wanalazimika kutoroka kwa sababu hawa wananchi wanaweza anza kuwavamia wabunge ambao ni wasaliti, wabunge ambao walikubali Rigathi Gachagua afanyiwe impeachment na kung'atuliwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Mtazamaji, kabla sijaendelea zaidi, nataka nikupe fursa ujionee vile ambavyo mbunge wa Nyeri Town amefukuzwa siku ya leo akakuwa heckled wakati alikuwa anajaribu kuzungumza na wananchi pale Nyeri. Hebu tazama kwanza mtazamaji, lakini nakuomba ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Na mtazamaji, kuna wabunge kadha wa kadha kutoka pale Mlima Kenya ambao wanajua kabisa hawawezi wakachaguliwa tena kuwaongoza wananchi pale mwaka wa 2027. Na kwa mfano mzuri ni huyu mbunge wa Nyeri Duncan Maina ambaye mpaka sasa ground imemkataa kabisa. Hawamtambui kama mbunge wao, hawampei nafasi ya kuzungumza na wao. Na sasa kama mtazamaji wangu umekataliwa na watu wako, ni wapi ambako utaenda kukubalika? Hawa wananchi ndio walikuchagua ukakuwa kiongozi mpaka ukaenda pale ndani ya serikali. Na sasa kama huwezi kuwasikiza na kusikiza vile ambavyo ground inasema, hiyo ni kumaanisha kwamba wewe hauko tayari kuchaguliwa tena na hawa wananchi. Na tayari kitumbua kimeingia mchanga. Jua kabisa vile ambavyo alimsaliti Rigathi Gachagua na kumfanyia impeachment, hivyo ndio alijikosea na hawezi akaaminika tena na watu wa eneo bunge lake. Unaona watu kila mara tu wakati anajaribu kuzungumza na wao wamekuwa wakimheko, wanampigia makelele, wanamfukuza, jambo ambalo ni tofauti sana ukilinganisha na wabunge wengine ambao hawakumuimpeach Rigathi Gachagua. Wabunge wengine ambao hawakumsaliti Rigathi Gachagua na kukubali afanyiwe impeachment. Kando na huyu mbunge wa Nyeri Town, huyu Duncan Maina, pia kuna Eric Wamumbi kutoka kule Mathira ambaye sasa huyo ndio kutoka lile eneo bunge la Rigathi Gachagua. Pia huyo ni mbunge ambaye yuko kwenye hatari ya kutochaguliwa tena na wananchi pale mwaka wa 2027. Kimani Ichung'wah, mbunge wa Kikuyu, huyo ni mbunge mwingine ambaye amekuwa akipokelewa vibaya sana wakati anaenda ground, wakati anajaribu kuzungumza na wananchi. Hao ni baadhi tu ya viongozi kutoka pale Mlima Kenya ambao wanajua kabisa sasa hivi ground imewakataa. Chama cha UDA kimekataliwa Mlima Kenya. Hata William Samoei Ruto afanye vipi, wananchi wameamua kusimama na Rigathi Gachagua. Tayari William Samoei Ruto aliwaonyesha kutoka kitambo hana haja na wao. Kwa kumng'atua Rigathi Gachagua, sijui kama ni jambo ambalo watu wa Mlima Kenya wanaweza kuja kumsamehea William Samoei Ruto kwa urahisi. Na ndio manake unaona ili huyu William Samoei Ruto ahakikisha kwamba watu wa Mlima Kenya wamempenda na kumchagua tena mwaka wa 2027, ameanza kuwapea manafasi. Nafasi za mawaziri sasa hivi zinaendelea kumiminiwa pale Mlima Kenya, lakini hilo ni jambo ambalo halitakuja kusaidia jambo lolote. Kama mwananchi hajaridhika na uongozi wa William Samoei Ruto, hata William Samoei Ruto achague nani, hata amuingize Uhuru Kenyatta ndani ya serikali, bado watu wa Mlima Kenya hawawezi wakaingia huo mtego wa kumpigia kura William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Wengi wa watu wa Mlima Kenya wamekuwa wakitoa maoni wakisema kwamba wako tayari kumpigia mtu yoyote yule atasimama kumpinga William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027, na hapo ndipo Wakenya wengi wameamua kusimama. Kama huyu William Samoei Ruto amekataliwa na lile eneo ambalo lilimchagua pale mwaka 2022, basi inamaanisha kwamba itakuwa ni rahisi kumng'atua huyu William Samoei Ruto endapo Wakenya watashirikiana wasimamishe kiongozi mwingine na wampigie kura kwa wingi. Nitakomea hapo mtazamaji, lakini nakuomba uweze kuniachia maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, na pia uweze kulike, kushare, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.